Nyumbani.
So mpaka uende hospitali na kwa dokta.
Sio mpaka uende hospitali, sio kwa daktari na nini. Kwa mimi nikawa najifunga kamba, nikajifunga kamba, nikatoa kwanza damu kubwa hapa, pap, nikatoa damu kubwa, nikaiweka kwenye kipimo maalum nilikinunua pale, nikawa nikacheki afya yangu na nini, nikawa napima damu yangu ikawa bado ikawa ina heroin tena mwilini. Nikawa sasa na kunywa ile huku wiki mbili tatu napima, wiki mbili tatu huku naenda na yani najitibu mimi mwenyewe huku misadoni ninayo, unajua zile. Sasa mwanangu Uche yeye akawa karudi kwenye game anagonga mitolijo kama kawaida. Mimi nikawa sipo kwenye mitolijo, sema akirudi yuko hai na nini, respect, maisha yanaendelea kama kawaida, kila mmoja ana respect mwenzie, harakati zetu tunazipanga kama kawaida. Nikamwambia sasa mwanangu, hapa tunaishije hapa? Hapa tupo Botswana. Alafu hapa sasa haitakiwi tuishi kama tulivyoishi South Africa.
South Africa.
Sijui umesema haitakiwi tuishi kama tulivyoishi South Africa kwa sababu hii Botswana ni ndogo. Yaani kile kinchi ni kidogo kiasi kwamba hata pale tukisema tuanze minoma na nini, yaani dakika hatutolanda, ni muda mfupi tu tunajikuta tuko kwenye mikono ya serikali. Kwa hapa kama hivi si tuishi kwa amani kabisa, peace and love, unajua zile tusiwakanyagie watu wote, tuishi unajua kabla kidosho chetu chenyewe hakijakata. Nikamwambia basi baridi. Kwanza cha kufanya mwanangu hapa, mimi chuma yenyewe kwanza nataka niisukume kwa sababu hii chuma mwenyewe kwanza ishakuwa chata. Sababu South Africa nzima inaonekana, inajulikana kabisa BM 320i plate number fulani, gari namba fulani hivi inajulikana. Kuna vijana wawili wapo na demu mmoja, yani ndo wanaoitumia, yani iko hivyo yani.
Naitumia.
Kwa hiyo ile gari ikawa ni famous, inajulikana. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu, yani hapa kwanza itakuja kutung'olesha hii mawili, yani hapa serikali ya huku na ya huku itakapokuja kufanya mawasiliano na nini, ikaja kujulikana kwamba vijana waliokimbia na gari hii ipo huku, itakuja kuwa cheche, afu mwisho wa siku hapa tutajikuta tumeruka mavi, tumekanyaga mkojo.
Kaa.
Kwa hapa cha kufanya hii chuma kwanza, ngoja si tuinyonge, alafu tukishainyonga hapa tufanye mazingira kama mimi niende kwanza Bongo nikawaangalia wazee, afu then nitarudi au vipi, yani in short kwamba mwanangu hii chuma ninaiuza.
Ndio.
Basi nikampigia simu demu wangu Canada, akaniambia bwana, kama vipi nyonga, kama hivi ukishanyonga fanya mpango yeye pia nenda kwanza kamsikize mzee. Poa. Mimi nikaiandika ile chuma for sale, si unajua zile for sale, nikaandika nikaibandika stika mbele nini for sale, nikawa napiga piga nao misele huku iko kwenye stika for sale na nini. Sasa siku ya kwanza nikawa nimepigiwa simu, mwamba akawa anaitaka ile ndinga, anaitaka ndinga. Sasa ndinga kadi ya ile gari ilikuwa sio ya jina langu, jina yule mwanangu alionigea, sijui nisoma vizuri ukawa utata sasa pale chuma kuuzika ikawa membinde yani.
Kwenye kuiuza
Mwamba ananiambia bwana, da mbona gari kadi sio tofauti, sio ya jina, haina jina lako umeona hii sio ya moto kweli, yani sijui ukaniingiza kwenye matatizo mwanangu, si unajua.
jina lako.
Mimi nikamwambia mwanangu, sikiliza, mwenye hiyo gari yupo, sema hayupo nchi hii, yuko mbali, ila ninaweza nikakupa namba zake za simu ukafanya mawasiliano naye na nini, iko hivyo.
Ndio.
Au kama vipi, kutokana na mimi process za hapa Botswana mimi sizielewi, ningeweza nikairejista kwa jina langu mimi mwenyewe, au sio bwana, afu then tukafanya biashara.
Alafu ndo nikuuzie.
Sasa hizo itakuwa process nyingine ndefu. Tunafanyaje kama umiliki kweli chuma umeielewa nini, tufanye biashara. Okay, toa hizo gharama za kurejista na nini, kila kitu yani utazishughulikia wewe, tumalize tu hivi.
Utazishughulikia
Mimi nikawa nataka niuze ile gari kwa sababu yani nikawa nishaona kwanza ishakuwa mzigo, afu itakuja kuning'olesha kwa sababu inajulikana, si unajua zile, afu plate number kwanza tukawa tunatumia za kule kule South Africa, tukawa tunatumia nazo pale pale, kwa ikawa inafahamika ile gari, kuna BM jipya bwana hapa limeingia, si unajua zile limetokea South Africa, plate number GP, si unajua namba za South Africa.
Botswana.
Kwa hiyo likawa linajulikana pale, hata likatiza, yani hata sometimes tukienda nikisema twende tukakanyage sehemu, linajulikana tu, hapa likuja BM fulani, watu hao wametokea South Africa, kawa iko hivyo.
Unajua gari imetokea wapi?
Kama mwanangu hapa tutakuja kwenda jela afu kizembe. Hapa sasa cha kufanya ichua kwanza tuuze. Kwa kampata mkungu wa kwanza, ndio hivyo tukawa tumeshindana kuhusu kadi ya gari na jina na nini, ikawa hivyo. Tukakutana na chafu nyingine, ikawa yeye kazi zake Anauza spare, ananunua gari kama vile hata ya wizi ya mchongo, anayakata nini, milango anaweka kivyake nini, injini kila yes, unajua zile anaikatakata nini, anauza kimoja kimoja.
Kila kitu peke yake.
Pale ikawa rahisi sana ile chuma sikuta kuiuza.
Hiyo
Ni kama mwanangu, hii sio ya moto ni nini, chuma yetu, na akaniachia mimi blaza wangu ndo kaniachia, ndipo panapiga naye misha na nini, na hata ukitaka kuongea naye yupo hapa na nini. Na mimi nikampigia simu kwa mwanangu, sasa hivi mimi niko zangu na niko Namibia kule, nishakimbia msala. Da, bora ulipokimbia kule bwana, sawa hivi potezea hata miaka miwili mitatu, si unajua zile.
ndio.
Natambua kabisa South Africa kesi yao mpaka wanakuja kuifuta kwenye kompyuta ni 10 years. Yaani ndani miaka 10, ndani ya 10 years kesi inakuwa bado iko on.
Miaka 10.
Umenielewa? Hata ukimbie leo kesi, yani ndani ya miaka 10 ndio ile kesi inakuja, wanadelete afu wanaanza tena upya.
Ni close.
Kwa sasa mimi kuna vimeo vingi nilikuwa nishavikimbia kimbia na misala mingi nishakimbia kimbia kiasi kwamba hata ndio tamu ikatia fingerprint tu vidole vyangu, misala yangu meno yangu yote inakuja inaonekana.
Yote inaonekana
Kwa hiyo nikawa ni muoga sana, nikawa yule bingwa akawa anataka tukaandikishane polisi. Nikamwambia tatizo swala la kuandikishana polisi hilo kwa kipengele hicho, kama hatuaminiani basi mimi chuma nishakwambia mtu yote atakayekuambia sijui wewe ndinga yangu au sijui na nini, wewe mlete hapa kwangu.
kipengele
Mimi nipo. Habari za kusema toka tu tukaandikishane polisi, hicho kipengele mimi muda huo sina. Ah, sasa mbona unanipa wasiwasi? Basi itakuwa ya moto hii. Nikamwambia sikiliza, kwani wewe ununue chuma cha moto bwana? Hata simu za moto tunanunua, nunua kata mimi. Hii sio ya wizi, nikamthibitisha hivyo. Sasa yule bingwa naye akawa si unajua ushamba, akiona gari, gari imetoka South Africa, gari la Kabula Kisauzi hili. Hiyo ndio ikawa kalipenda ile BM letu, si unajua zile la Kisauzi.
nataka kulikata
Akawa anataka atembelee yeye sasa, sio alikate. Kwa ndio maana akawa anataka tukaandikishane polisi na nini, ni mradi tu awe anapiga nalo misele aishi nalo.
mambo yote
Basi. Mimi nikamwambia bwana sikiliza, mimi kwa mimi kwenda kituoni kujiandikishana itakuwa issue, haiwezekani. Wewe kama unaweza nini yeye kwa tufanye biashara baridi. Poa. Akajicomment yule bingwa bwana, basi kwa hii poa poa baridi. Tuandikishane kimaandishi. Tukauziana ile kadi kimaandishi maandishi, tunajua zile mtaani mtaani tu, katoa chuma nini, tukahesabiana nini, baridi. Wewe funguo yako yapo, kadi hizi hapo, kama utaenda utabadilisha whatever. Ukibadilisha haya, usipobadilisha utajua wewe.
sawa.
Lakini mtu yote atakayekuja sijui kuletea matatizo kwamba sijui gari hii ya moto, sijui ya kwangu au sijui ya nini ya nini, wewe mlete hapa au nipigie simu, nipo hapa muda wote.
Au mcheki brother.
Kwa sasa mimi hapo nika napanga sasa ndongo. Hela ninao ndani, nishachukua hela ya ndinga, unaona hapo. Na hapo ile pale hela ni dola 3,000. Botswana ni maisha fulani hayana gharama sana. Yaani unaweza ukakaa na hela, yani kwanza ni nchi ambayo kuna wakulima, wanakula vitu wa asili, yaani ni maisha fulani yani hayana gharama sana yani. Si unajua unaweza ukakaa na hela yani, si unajua maisha yani yako rahisi sana pale.
Kwa muda mrefu.
Kwa nikawa na hela ile zile dola 3,000 zenyewe hazijaisha, afu na hela nyingine tumeuza chuma yetu, niko na mwanangu Uche, mpaka siku nauza mwanangu Uche, Uche ndio shahidi, akadondosha pale saini yake kama shahidi na nini baridi. Nikamwambia mwanangu, sasa hapa tunaanza ukurasa mwingine mpya, tutafute issue ya kufanya hapa, kwa sababu kadri tunavyozidi kuwa tupo tu afu tunatumia hela, hatuna kazi, watu wanatudisi, watu wanatujaja, watu wanafanya shughuli gani?
Ndio wanapata wapi?
Mwisho wa siku hapa tutapelekea community na wanakijiji kuanza kutudiscuss mpaka waanze kujua watu wanafanya shughuli gani. Mwisho wa siku tutajikuta sisi hapa tutafute mabonye yote ya kuwa tunafanya, ili watu wajue kama wao waone kama hivyo, ndio ikawa iko hivyo.
Wajue kama tunafanya kazi au hela waone wanatolea wapi.
Basi nikamwambia sasa mwanangu, hapa tufanyeje? Hapa sasa kufanya sisi mwanangu, sisi tuende kwenye idea yetu ya biashara tu, hata kama hatuna experience na biashara, lakini sisi inabidi tufanye biashara tu ili tuweke mabonye kiasi kwamba hata mtu wasiweze kutujaji sana mapema.
Ndio tusistuke mapema.
Basi nikawa nimwambia hivyo mwanangu. Sasa Uche ni mtu ambaye hanipingi, unajua, kutokana na chochote mimi ninachomwambia mimi anaona daily niko sahihi tu, kutokana na mimi waga. Kwanza sikurupuki kufanyaga vitu vyangu, kwanza nakaa kwanza nafikiria nikifanya hichi Itakuwa hivi, kina madhara au kitatokea hivi au itakuwa hivi au yote nakaa nayachanganua kwanza, afu ndo nafanyaga. Unanielewa? Najua kabisa kuna madhara haya, lakini yakitokea haya nitakuwa hivi au nitapambana nayo vipi au hivi hivi, mazingira ndio iko hivi. Kwa hiyo nikalidiscuss ile sana, nikaona hapo baridi poa, tufanye biashara mimi. Sasa yeye Uche akawa kashazoeleka kule mtaani maskani kwake anapoendaga kula mitorijo kule.
Ndio.
Yes, daily asubuhi anaamka anaenda zake kwanza anapona nini, anapona nini.
Biashara anarudi.
Sasa kule akawa kashazoeleka, akawa niambiaje, unaona vipi mimi pale nianze kuwachukulia hawa dawa mesadoni kule, niagizie jozi niwe nawaletea hapa, niwe nawauzia hapa. Nikamwambia hiyo kwanza moja kesi, kwa sababu ile mesadoni ukikutwa nayo ni kesi, ukiwa wewe sio mraibu ni kesi, ukikutwa nayo ukiwa wewe sio mraibu.
Tunayo.
Alafu pili, ile haiuzwi. Sasa endapo utakutwa nayo unamuuzia mtu, pia bado lazima utabidi utoe maelezo ya uhakika zaidi kwamba bana, vipi umepata wapi na nini hivyo.
Lazima utasema ya kueleweka.
Hiyo yani ni bora tu uuze madawa yenyewe kuliko kukutwa na ile issue. Sio hapa mpaka Bongo mpaka South Africa, wewe ni issue yani. Umeelewa vizuri? Basi nikamwambia kwa hiyo wazo hilo mwanangu, hilo kwanza lifute. Yaani lifute kabisa, yani kwamba usianze wauze mesadoni kwa sababu pale Botswana hamna mesadoni. Afu sometimes wale majunki yani wale waraibu wale wanapata tabu, muda mwingine sometimes ule heroin hakuna, afu majunki wanakuwa wanapata tabu.
Waraibu. Arosto.
Arosto wale wanapata tabu madawa na asali zake wana oya, mtu unakuta anagaragara, mtu anatapika na alisha, unajua zile sio poa, ni adhabu zake hayo madawa.
Sio madawa.
Sasa zile gazabu zile sometime moja sisi tunajua tuna hela, mwanangu anakuja daily asubuhi, mimi nampa hela, anaenda anavuta nini, si unajua zile. Wao wakawa wanamchukulia yeye pale, huyu anafanya kazi gani na nini, washaanza kumjaji, si unajua zile. Wakati wao hustling zao, wengine wanapiga debe kwenye mastendi, wengine wanabeba beba ndizi, yani si unajua shughuli zile za kiteja, wengine wanaokota maboksi, wengine wanaokota makopo, wengine nini, wao na haso hizo.
Ndio.
Lakini wanakimwangalia Uche, yeye Uche daily tu ni mtu wa kuja anachana waleti, ananunua vyombo, anavuta nao nini.
Alafu anaondoka.
Wakaanza kumuundia tume, wanamdiscuss.
Vipi huyu?
Hao sio watu wabaya kwanza hao wametokea South Africa, afu huko South Africa huko wameingia hapa wenyewe hawajaingia kihalali, unajua. Sisi hatujaingia kihalali pale Botswana kwamba eti tumegonga na pasipoti zetu na nini, sisi tumeingia pale Kinyamsisi, njia za panya hizo ndio tumeingia zetu pale.
Ndio. Njia za panya.
Kwa sasa pale ikawa watu washaanza kutudiscuss. Hawa watu wameingia hapa Kinyamsisi kwa njia za panya, hawa watakuwa sio watu wazuri hao. Kwa kila mtu akawa anatujaji kwa anavyojua yeye, anatudiscuss anavyojua yeye. Basi mimi nikamwambia mwanangu Uche, hapa tuanze kutafute biashara, tushaanza kudiskasiwa sana na watu. Na isitoshe hii pia tusijenge mazoea ya kuzoeleka sana mpaka mtu yani akuzoee mpaka kiasi kwamba aanze kukujua undani wako.
Ni upo vipi?
Epuka marafiki wa design kama hiyo, ndio chanzo cha matatizo. Utakuta tunaingia kwenye matatizo yale yale tuliokuwa yani ni yakimbia huko.
Tuweke.
Basi mimi ile mesadoni naenda huku natumia mdogo mdogo huku najikadiria mwenyewe, najitibia mdogo mdogo na recover mdogo mdogo na mazoezi nafanya. Basi sasa yule mwanangu Uche ikaenda ikafikia hatua mwanangu maskani kule kwao ngada hamna, ubuyu kazi hamna kule. Watu wanapata tabu.
Torijo.
Wewe mitorijo haipatikani, watu wanapata tabu. Watu wanapata tabu, mitorijo haipatikani. Nikamwambia mwanangu sikiliza. Huo sasa kutokana na kazi hamna, hii wiki ya pili unasema mwanangu kazi hamna na watu wanapata tabu. Hapo ndio muda wenyewe umefika sasa mwanangu, kama vipi?